Kwa majina naitwa Anthony Peter Mavunde, Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, nashughulikia masuala ya kazi, vijana na ajira. Katika kuelekea kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia hasa kwa wanawake katika mahala pa kazi, kama serikali tunatambua kwamba kila mtu kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu anayo haki ya kufanya kazi na kujiingizia kipato, lakini vile vile kupitia sheria mbalimbali ambazo zimetungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano la Tanzania, hasa sheria namba 6 ya mwaka 2004 imezungumza katika kifungu cha 7 cha sheria hiyo juu ya usawa mahala pa kazi, ambapo kwa madhumuni ya kifungu hicho imeelezwa wazi kabisa kwamba wafanyakazi wote wawe treated sawa na mwajiri ahakikishe ya kwamba misingi ya kisheria na haki za binadamu inazingatiwa katika kuwatreat wafanyakazi hawa sawa. Kwa hiyo rai ya serikali ni kwamba tutaendelea kufanya kaguzi mbalimbali na kufuatilia ili kukomesha na kuondoa kabisa ukatili wa kijinsia unaofanyika katika maeneo ya kazi, kwa sababu ni kinyume cha sheria. Vile vile tunawakosesha haki za kimsingi wenzetu wakina mama na watoto wa kike kushiriki katika uchumi wa taifa lao, lakini vile vile kuwa sehemu ya ujenzi wa taifa lao, kwa sababu tu ya kadhia kubwa wanazopata katika maeneo ya kazi. Kwa kama serikali tutahakikisha kwamba tunaendelea kufanya ukaguzi wa mara kwa mara, na endapo tutawabaini watu wanaofanya mambo hayo, hakika mkondo wa sheria utachukua nafasi yake ili watu waweze kuchukuliwa sheria, ili kuhakikisha kwamba tunatokomeza kabisa swala hili, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine linaleta ubaguzi ndani ya jamii, hasa katika jamii ya wafanyakazi, na tungependa kuona watu wote wanafanya kazi kwa usawa.